Familia ya Athumani Zuberi, mkazi wa kijiji cha Gwata wilayani Kisarawe mkoani Pwani, imejikuta katika wakati mgumu wa kukosa makazi baada ya kuvunjiwa nyumba yao waliokuwa wakiishi bila kuachwa na makazi mengine wala kupewa fidia, huku ikidaiwa kuwa jambo hilo limetekelezwa na serikali ya kijiji ambayo inadaiwa kuwa wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu wa ardhi kuhusu eneo la makazi alilokuwa akiishi Athumani na familia yake. Wakizungumza na Watetezi TV, familia hiyo imesema kuwa kwa sasa hawana sehemu ya kuishi wala kitu chochote cha kuanzia maisha mapya, kwani wakati tukio hilo likitekelezwa majira ya saa 3 usiku, baba wa familia hiyo alikuwa mahabusu kwa tuhuma za kumtishia mwenyekiti wa kijiji hicho.
Kwa jina anaitwa Asia Shomari, mkazi wa Gwata, kitongoji cha Vizembe. Ilikuwa majira ya saa 2 usiku Ijumaa, siku ya tarehe 18. Niliwaona watu wakija hapa, akiwemo mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wagambo na raia wa hapa hapa. Walikuja hapa majira hayo, wakaja kubomoa hii nyumba. Walitutoa kwanza, wakatupeleka pembeni, huku nyuma wakiwa wakibomoa nyumba. Kuna vitu ambavyo vingine vilikuwepo ndani hatukuweza kuvipata, ikiwemo kuna magodoro mawili 5 kwa 6 na vitanda viwili. Wakatutoa hapo. Baada ya kumaliza kubomoa nyumba, waligea 30,000 wakisema kwamba hii 30,000 utakunywa chai kesho asubuhi na utajua wewe mwenyewe utakapokwenda. Pia kuna mgambo mmoja alisema kwamba hii nyumba tunabomoa na nyinyi hamutaonekana hapa tena. Hawakuja na kitu chochote wala hatukupewa muda wa mapema kwamba tuwe siku fulani tusiwepo hapo. Hiyo siku hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa kweli nilikuwa naiomba serikali iangalie swala hili na litizame na kutilia mkazo kwamba hii ni Tanzania kweli ya Tanzania au ni Tanzania nyingine. Kwa kweli kitendo hichi kinasikitisha sana. Hapa nilipo sielewi tutaanzia wapi.
Mimi kwa jina naitwa Athmani Mohamed Zuberi. Hapa ndio nyumbani kwangu. Mimi eneo hili hapa ndio nyumbani kwangu. Mimi nilikamatwa na viongozi hao wa kijiji siku ya tarehe 11 ya mwezi huu tuliokuwa nao. Wakaenda wakawa wananibambikia makesi ya kunisingizia na nikawa niko huko mahabusu mpaka nyumba yangu hii inavunjwa. Mimi sikuwepo. Mimi nimekuja tu baada natoka jana tarehe 23 ndio napata taarifa kwamba nyumba yangu haipo nyumbani, imeshavunjwa na vitu vyote vimeondoka kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo ndio hivi leo ndio nimekuja hapa, ndio naona hii hali kumbe iko hivi, na sina mahali pengine pa kuweza kwenda kuishi zaidi ya kwenda kuombaomba tu sehemu za kulala. Huko nyuma tulikuwa na mgogoro na hawa viongozi wa kijiji. Waishawahi kuja hapa toka mwaka 2019 wakuta shamba langu lina mahindi, wakiwa wanapima wanadai kwamba wanapima eneo hili kwa ajili ya shule. Lakini walipopima, baada ya kupima eneo hilo, kweli ilitokea tafulani hapa, bwana wakaenda wakanikamata wakanipeleka huko wakanisingizia kesi kwamba nitaka kumuua mtendaji kata, kesi ambayo nilishindwa mahakamani, nikaamuliwa kufungwa jela miezi 4 ama kulipa faini shilingi 100,000. Nililipa faini shilingi 100,000. Baadaye nikapeleka kesi kwenye mabaraza ya ardhi, viongozi wakagomea kwenda kwenye mabaraza. Walifika siku ya kwanza tu kwenye baraza la kijiji wakakana shtaka na baadaye hakuhudhuria tena, ikawa danadana. Baadaye wakadai kesi ifika hadi kwenye baraza hizi ya wilaya, wakadai dokumenti za jada la kata zimepotea, kesi hiyo ikapotelea huko, haikuweza kuendelea. Nimehangaika, nifika kwa viongozi wa ngazi za juu, hususan kwa mkuu wa wilaya mwenyewe. Wakati huo nilifika nikajaribu kuomba msaada, lakini sikupata msaada wowote. Matokeo yake ndio haya yaliyokuwa yamekuja ametokea, usumbufu unaendelea. Nimekamatwa mara nyingi nikisingiziwa kesi na viongozi hao wakiwa wanaelekezwa waende kwenye mahakama ya ardhi, lakini hawakwenda, na kilichokuja kutokea baadaye sasa hivi wamenikamata mimi kwenda kunificha huko, baadaye huko nyuma wanaharibu nyumba yangu na mpaka sasa hivi sina mahali pa kuishi. Hili eneo mimi nilipata wakati huo alikuwa na utaratibu, kulikuwa na mwenyekiti wa kitongoji hapa anaitwa Ali Selemani Ngwengwe. Huyo alikuwa ndio mwenyekiti ambaye anagawa maeneo kwa huku. Walikuwa na utaratibu wa kwamba tunajiandikisha alafu tunapewa maeneo, lakini tulipewa comment ya kutokupewa document kwamba mpaka maeneo hayo tuyafanyie kwanza usafi alafu ndio maana tupewe document. Kwa hiyo mimi nililipa shilingi 800,000 kama utambulisho, kwa maana ya kulipia heka mbili, 200,000 kila heka 5.
Na kweli nikabidhiwa heka hizo na nikazifanyia usafi zote tokea mwaka 2013 zikiwa poli kama unavyoona kule mwandishi, ni msitu. Msitu ambao nimefika ni kama ule ndio nimeuhamisha ndio pakaa kama unavyoona hapa. Ilipofika 2019 ndio wakaanza visa sasa kwamba ndio wanapima kwa ajili ya shule. Lakini kisa kikubwa ni mimi kudai document ili mradi nimiliki eneo langu kihalali, nini nikaombe mkopo. Wakaona kwamba haiwezekani, bora huyu mtu tumfukuze. Visa hivyo viliendelea mpaka hivi leo, kilichokuja kutokea ni hiki. Sina barua, sina mahakama, hakuna mahakama yote ambayo imenihukumu mimi kuondoka hapa. Lakini cha ajabu nimekamatwa kwa kesi nyingine, narudi nyumbani nakuta nyumba yangu imevunjwa na viongozi hao wameelekezwa mara kadhaa kwenda kwenye mahakama ya ardhi. Walisingizia kesi nimevunja matofali, tukaenda kwenye mahakama ya ardhi Kisarawe, mahakama ya jinai Kisarawe. Hakimu huyo alifuta kesi hiyo ya matofali, akaambia viongozi waende kwenye mahakama ya ardhi kwanza wamalize mgogoro. Viongozi hao waliachana na hiyo habari ya kwenda kwenye ardhi, na baada yake wakaendelea kunisingizia kesi zingine za kunikamata na kunisingizia jinai. Tukarudi kwa mara ya pili, wakasingizia kwamba walivyokuja kulima pale walikojenga lile jengo walikuwa kuna mazao pale, kuna mahindi, wakawa wanagoboa na mwaga chini, baadaye wakasababishia kesi hapo, nikapelekwa nayo mahakamani, mahakama nikashinda kesi hiyo na viongozi wakaelekezwa waende kwenye mahakama ya ardhi kumaliza mgogoro huo, na hawakwenda. Na sasa hivi kilichokuja kutokea ni hiki ambacho unakiona hapa, ndugu mwandishi. Kwa kweli kwa sasa hivi, kwa sababu ni jana tu nimetoka mahabusu, hata sielewi na ile yenyewe sina. Kwa hiyo ni sasa tu ni kujibanza kwanza, nitafute nguvu ili nijue kwamba labda naweza nikafanya kitu gani. Lakini kwa sasa nikisema nitafanya kitu, naamini kinahitaji pesa, na mimi sasa hivi kwa uwezo wa pesa sina, maana mali zangu zote kama unavyoona zimeteketea. Wakati nafanyika tukio hili mimi sipo, na familia aliyekuwepo ni mke wangu na mtoto, na yeye mwenyewe pia. Katika mazingira haya ndio hivyo sasa hivi tumetorokea, tunaenda tu kuhangaika tu kwa moja kwa ndugu, lakini hatuna chakula na hatuelewi kama tutaenda kuanzia wapi maisha mpaka sasa. Mimi ombi langu nilikuwa naomba, naamini kabisa kwamba mahakama ndio muhimili wa uwezo wa kumaliza masuala haya. Kama kweli mimi ni mhalifu, nilijenga sehemu ambayo ni ya serikali, naomba tu mahakama ndio ingeweza kunifanyia kitendo kama hiki, nisingekuwa na shida kwa sababu ningejua mtu muhimili wa haki umefuata taratibu zake. Lakini nyumba yangu imevunjwa usiku wa saa 3 na mgambo na mtendaji wa kijiji. Sidhani kama labda ni sheria kwamba mtendaji wa kijiji na mwenyekiti waweza akaongoza migambo usiku na kuja kuvunja nyumba yangu na kuteketeza vitu vyote vilivyopo kwenye nyumba hiyo. Baada sana sana mke wangu vitu alikuwa ameviokoa ni vitu vichache ambavyo alikuwa ameviokoa baada ya kufikisha kwa majirani, lakini nikaadhibia vitu vyote, magodoro, vitanda vyote humu ndani hamna. Na kama unavyoona ndugu mwandishi, imechukuliwa majira usiku huu ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo hao viongozi wa kijiji. Nilishawahi kuhangaikia hili swala na nishafika hadi kwa mkuu wa mkoa na nikahakikiwa na kamati ya mkoa ambayo ilikuja hapa kwangu kuja kuona hili eneo mbele ya mkuu wa mkoa ofisini kwamba eneo langu halina dokumenti yoyote inayolihusu wala halina alama yoyote, lakini wananchi wasema kwamba ni eneo la shule. Na swali liloliuliza kwa mkuu wa mkoa huyo siku hiyo ambayo nimefika huko mkoani ni kwamba kama eneo langu halina dokumenti yoyote na halina alama yoyote, nani aliwaambia wananchi kwamba eneo langu ni eneo la shule? Na je, ina maana mimi eneo langu ninanyang'anywa na serikali au ninanyang'anywa na wananchi hawa wanaosema ni eneo la shule? Akaniambia kwamba yeye atawasiliana na mkuu wa wilaya nitapata majibu. Lakini wakati ananiambia hivyo, kuna kesi iko mahakamani, akadai kwamba hiyo kesi ambayo iko mahakamani mwongozo utakaotoa ndio sheria itakayofuatwa. Na kweli kesi hiyo ilisomewa hukumu mwezi wa 5 tarehe 10 na tarehe 27 mwezi wa 5 ilisomwa hukumu ya kesi hiyo na ikielekeza viongozi hawa wasije hapa kwangu kufanya kitu chochote, ila kama kweli wana ardhi hapa kwangu waende kwenye mahakama ya ardhi. Na hawakwenda kwenye mahakama hiyo. Siku ile ambayo inaanza uchaguzi tarehe 21 wakaja hapa wakanikamata, mara wananipeleka huko kituoni, wanasema kwamba sijui, mara wananiambia mimi sio Mtanzania, nikapasua hiyo, mara wakasema sijui mimi nimemtishia nani Kalume, sijui Kalume nani, mtu ambaye simfahamu mimi hata kwa jina. Ndio nimesikia hiyo kesi huko mahakamani. Basi kesi ya kwanza ikafutwa, na sasa hivi bado wamenipa kesi nyingine. Nimetoka Keko, wamenipa kesi nyingine kwamba nimemtishia kumkata mapanga mwenyekiti wa kijiji kwenye kituo cha uchaguzi. Kitu ambacho mimi nilikwenda asubuhi na nikajiandikisha mimi, akajiandikisha na mke wangu, wote tukaondoka salama na hakukuwa na shida yoyote kwenye eneo hilo. Lakini cha ajabu nimeenda kubabikizwa kesi hiyo, kumbe ni njia ya kuniondoa ili nyuma mali zangu ziteketezwe kama mnavyoona hapa.
Kwa majina naitwa Abubakar Asmani, ni mkazi wa kijiji cha Gwata, kitongoji cha Vizembe, ila kwa sasa najifunza ufundi carpenter Mbezi. Taarifa hizo zilivyonifikia nilijisikia vibaya sana, kwa kuwa mzazi wangu, mama yangu mzazi, alikopo hana sehemu ya kukaa pamoja na wadogo wangu wawili na wajomba zangu wawili wadogo walikopo wanahangaika kwa siku hiyo. Walistiliwa tu na jirani yetu kwa pembeni, ndipo walipopata makazi ya kupumzika kwa usiku huo. Asubuhi mzazi wangu hakuwa anajua aanzie wapi na wala aelekee wapi, alibaki kutangatanga mpaka tulivyopata ndugu. Nikapigia simu wajomba, wakaniambia basi mwambie mama tumtumie nauli aje huku mjini kwa muda ili ajibanze, muangalie uwezekano mwingine tutafanyaje au mtasaidiwaje na serikali mkienda serikalini. Jambo hili linatuasili yaani hatua kubwa sana, kwa sababu nikiwa mimi kama mimi mwanafamilia ninavyosikia mzee wangu amevunjiwa, hana pa kuishi, wadogo zangu wadogo ambao Na wenyewe ni wadogo, hawezi kufanya chochote, na wenyewe hawana pa kuishi, wanatangatanga. Mzee wangu hajui aanzie wapi, na ukiangalia hali yetu kiuchumi ni duni sana. Hatuelewi tunafanyaje kwa hivi sasa, maana chakula kilichokuwepo ndani wameiba, vitanda wamechukua, magodoro pamoja na mabati mengine hayaonekani kwenye nyumba yetu. Oh, hatuelewi tufanyaje, na tuko tuna mifugo kama mbwa. Mbwa sasa hivi wametelekezwa, hatujui wanakaa wapi, kwa sababu sisi wenyewe pia haturuhusiwi hata kukanyaga kwenye hili eneo.
Kwa jina naitwa Zaituni Asumani. Nilikuwepo siku ya tukio linavyotokea. Walikuja watu tu, kundi la watu walivyofika hapa, walikuwepo mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wagambo. Wamekuja hapa na kutuchukua na kutuzuia tusifike katika eneo hili, wakiwa wanabomoa nyumba yetu. Tukazuiliwa, wakawa wanadai kuwa wengine wanasema sisi tumetoka kwa mkuu wa wilaya, tumeagizwa agizo la kutoka kwa mkuu wa wilaya. Tukatulia, wakabomoa nyumba, vitu vingine havipo humu tulivyovikuta, vitu vyetu havipo, magodoro mawili, vitanda vyetu havipo, mahindi walichukua, chakula chetu hakipo, mabati yetu yamepelea hayapo. Ombi letu tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu hili swala ni la muda mrefu na tunahangaishwa yani kwa shida sana, tunaishi kwa shida, tunaishi kwa hofu kuhusu hili swala la hapa, na tunaomba watusaidie kama serikali, ili tuone uwepo wa Tanzania yetu hii, tuone umuhimu wa serikali yetu na tuone uwepo wetu kama sisi wa Tanzania.
Watetezi TV imewatafuta viongozi wa kijiji hicho ambao wanadaiwa kuhusika kuvunja nyumba hiyo na kuchukua baadhi ya vitu vya familia hiyo, akiwepo mtendaji wa kijiji hicho Silvester Mujuni, mwenyekiti wa kitongoji cha Vizembe Shaban Kasubi na mwenyekiti wa kijiji Saidi Juma Kasikasi ili kujibu tuhuma hizo. Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Kasikasi amesema kuwa jambo lililotokea ni jambo ambalo Athumani analijua vizuri, hivyo hana haja ya kuzungumzia zaidi kwani Athumani ni msumbufu.
Hiyo issue mwenyewe anajua, muulizeni vizuri, anajua. Hakuna mtu atakayevunja nyumba ya mtu bila sababu. Mwambieni au ambieni vizuri. Asiwasumbueni. Asiwasumbueni, hakuna vichaa aende mtu akavunja nyumba tu. Taratibu zote anazijua zilizotumika, yeye anajua, isipokuwa tu anatafuta usumbufu. Kwa hiyo kama yeye anataka kuwasumbua nyinyi, sumbukeni, lakini mwisho wa siku mtapata majibu. Ila mimi siwezi nikasema sana zaidi. Hakuna kichaa aende akavunja nyumba ya mtu bila sababu yoyote. Taratibu zimetumika nzuri tu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza.
Kwa upande wa mtendaji na mwenyekiti wa kitongoji hicho wamekana kuhusika na jambo hilo na wamesema hawajui jambo lolote. Hii ni Watetezi TV na inaendelea kufanya jitihada za kumtafuta mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo.